Hii ni Mtoro TV.
ويعوضك نعيم الدنيا وخير الآخرة إن شاء الله.
يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من البخل، أعوذ بك أن أرد إلى أرذل العمر، أعوذ بك من فتنة الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس وإسرافيل محمد صلى الله عليه وسلم.
نعوذ بك من النار.
نعوذ بك من النار.
اللهم رب جبريل وميكائيل ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر
اللهم رب جبريل وميكائيل ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر.
والمنقلب المالي.
Kwanza ni kutekeleza amri ya Mungu. Anayekwenda hija amefaidika kutekeleza amri ya Mola wake. Ukitekeleza amri ya Mungu, kitendo hicho ndiyo moja ya tafsiri kubwa sana za neno ucha Mungu. Neno takwa lina tafsiri nyingi kabisa kutoka vinywani mwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wamefasiri neno takwa kwa fasiri nyingi, lakini kubwa ya tafsiri hizo, takwa imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Takwa maana yake ni kutekeleza amri za Mungu na kuacha aliyoyakataza. Mcha Mungu anafasirika hivyo. Ukiambiwa wewe ni mcha Mungu bwana, maana yake unatekeleza amri za Mungu na hufanyi aliyoyakataza Mungu. Fa anta taqiyun. Sasa faida ya kwanza ya kwenda Makka kuhiji ni hii, unakuwa umetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, umetimiza amri ya Mungu. Na unaonaje bwana kama unaye mkubwa wako ana maelekezo na amri zake kwako, ukafanikiwa kutekeleza amri zile kama anavyotaka huyo mkubwa wako, unajisikiaje? Unasikiaje kwenye moyo? Kwa mfano hivi, unafanya kazi, umeajiriwa na bosi unaye, halafu mwezi mzima umefanikiwa kufanya completely anavyotaka yule bosi wako, unahisi vipi rohoni? Pengine hata uongezwi mshahara kamwe, umejituma tu, lakini utafaidika kwa sababu umemfurahisha bosi. Faida ya kwanza ya kwenda kuhiji ni kufaidika kutekeleza amri ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake ndiyo hasara. Faida ya pili, alfaidatu thania ayuha alikhwa, faida namba mbili ya kutimiza ibada ya hija, kaunuka min wafdi rahmani subhanahu wa ta'ala, ni wewe naye kufaidika kuwemo kwenye orodha ya wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda hija umepata bahati, umefaidika nawe kuwa mgeni wa Mungu, yani Mungu ndo mwenyeji wako. Farakizu hadhihi dhiyafata almuqaddasata almubaraka almaimuna, hebu uzingatieni ugeni huu, msiachukue maneno kwenye kinywa changu, la wa alfu la. Hapa mimi namuwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume kasema mahujaji ni wageni wa Allah subhanahu, katika hadithi yake hasa, alhujjaju walummaru wafdullah wa haka alayhi an yukrimahum, mahujaji na wanaofanya umra wafdullah, hawa ni wageni wake Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivi unajisikiaje hisia yako Muislamu mwenzangu ukiwa siku moja na wewe ni mgeni wa Mungu? Mbona hapa hapa kwenye maisha yetu ya kawaida kuna watu ukibahatika ukawa ni miongoni mwa wageni kwa watu hao, unahisi utukufu mkubwa kweli kwenye roho yako.
Na nawataja ambao ukialikwa na wao utafikiri ushaingia peponi kabisa. Wewe mtu wa kawaida kama mimi, bali wewe una hadhi kuliko mimi, mimi ndio dhaifu wenu wote. Ukapata mwaliko, bwana fulani bin fulani, haya bwana Shaweji, bwana Shomvi, na wewe bwana nani, umealikwa na mheshimiwa rais pale Ikulu, ana mazungumzo na wewe, ametaka rais kuongea na wewe. Mwenyezi Mungu amuhifadhi mama yetu yule. Ukipata mwaliko huu unahisi vipi kwenye moyo? Na unajua huna kosa, yani huitiwi kuadhibiwa, huna tatizo lolote. Rais tukatamani kukualika, unatoka nyumbani siku hiyo, mimi najua bwana utachagua hata nguo ya kuvaa, huwezi kuvaa vaa ovyo tu, utatafuta na perfume kidogo utie, hujawahi kutia manukato, siku hiyo utatia hata ya 500. Ala, uende Ikulu hunukii, utakuwaje bwana? Siku hiyo ndo unaenda na mwendo utabadilika, utakwenda kalmaliki alazim, utadhani mfalme wenyewe ndio wewe. Unafika mpaka kwa rais, akishakaribishwa, bwana mheshimiwa ni yule, satamshi mishiatal hudhudi amama Sulaiman, mishiatal muaddabi amama almuaddibi. Utakwenda kwa nidhamu kubwa sana ukazungumze na mheshimiwa rais. Kisha pengine hana neno lolote, amekuta bwana, habari yako, nimekuita nikusalimie tu, haya rudi. Mwaliko wangu wa leo nimekuita ni raia wangu, wewe nikusalimie, hujambo? Na watoto hawajambo? Haya nenda. Hukupewa sentano, utatokaje pale Ikulu? Ukija huku mtaani kwenu unahisi vipi moyoni? Mimi nilikuwa na ziara Ikulu leo, nimealikwa, nimeenda kuongea na rais. Hukupewa 100, umeenda kusalimiwa tu, salamu ambayo unapata mtaani kila siku. Hisia yako ndio hiyo ukiitwa. Unaonaje hali ukiwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amekualika Mungu mpaka Maka na wewe ni katika wageni wake, unajisikiaje? Alfaidatu thania ni kuwa mgeni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutaki hija, kinyume chake ndio hasara yake. Utaishi mpaka utakufa hujawahi kuwa mgeni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We humo kwenye orodha ya wageni wake Mungu. We ulikuwa ni mgeni wa jamaa zako tu mtaani hapa, unawatembelea kila siku, na wengine walevi ndio mwenyeji wao hao, unakwenda wazuru watu, la qimata lahum wala thamana lahum, ndio wenyeji wako hao, na utakufa hivyo. Na ovyo sana ikiwa utakufa hujawa mgeni wa Mungu kwa makusudi. Faida ya pili ni kuwa mgeni wa Allah.
Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, Watanzania mnaotazama video hii, mahujaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana na Baraza Kuu la Waislamu kwa ujumla, lakini katika msafara huu tukiandamana na Katibu Mkuu wa Baraza Ustadh Jabiri Mruma na Naibu Katibu Mkuu Dini Sheikh Muhammad Khamis, tuko salama, tumefika katika mji mtukufu wa Maka salama. Sasa hivi tumemaliza ibada ya kufanya tawafu ya Umra na sasa tunaelekea katika sehemu ya Safa na Marwa kama ishara ya kukamilisha ibada yetu hii ya Umra. Kwa hivyo tunawatakia Watanzania wote kheri na salama, na tunawaombea wale wote mmetutuma, tumefanya hivyo, tumefikisha maombi yenu, lakini na wale ambao hamkututuma pia tumewaombea. Tumeiombea nchi yetu, tumemwombea rais wetu, tumemwombea mufti wetu, tumewaombea viongozi wetu wote wa dini na hata wale wa serikali na Waislamu kwa ujumla na hata wasiokuwa Waislamu kadhalika vile vile, wote tumewaombea. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Waislamu wote wa taasisi zote za Kiislamu zenye kusafirisha mahujaji, Mwenyezi Mungu atulinde mpaka tukamilishe ibada hii ya Umra na hata hija kadhalika vile vile. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad.
حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ومن تطوع.
Hamis Saidi, naibu katibu mkuu BAKWATA. Tumefika leo asubuhi hapa na alhamdulillah, msafara wetu una takriban mahujaji 80. Kwa hivyo tumefika wote salama usalimini na tunaendelea vyema na ibada. Tumeshamaliza tawafu na sasa hivi tunaendelea katika sa'i. Alhamdulillah, tunashukuru na hali za mahujaji ni afya zao ni njema na wameweza kutekeleza na wanaendelea kutekeleza ibada zao. Inshallah, inshallah, inshallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Bwana kwa kutufikisha sasa kubwa. Sisi hapa ni mahujaji kutoka Tanzania. Tunawaombea viongozi wetu, tunawaombea marais wetu, tunawaombea tunajiombea wenyewe na familia zetu. Mungu aweze kutukabalia dua zetu na ibada yetu hii tunaifanya. Mungu aiweke iwe ni hija makbul. Inshallah, inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
ورحمة ننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة، ونسألك أن ترفع ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتحسن فروجنا وتنور قلوبنا وقبورنا.
Naitwa Kamili Ahmed Waziri, natokea Tanzania lakini naishi Israeli. Nimekuja kufanya hija yangu ya kwanza na baraza la BAKWATA. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi tuko na afya njema, wote tunaweza kumalizia umra yetu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Israeli ni kwaje umeamua kuja kufanyia Tanzania?
Mimi ni raia wa Tanzania, kule sijapata nafasi, nimeambiwa nirudi kwenye nchi yangu ya kwanza.
Labda uchukue namba yangu nitakutumia.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Nzeimana Amina, ni raia wa Burundi lakini naishi Tanzania. Hii ni hija yangu ya mara ya tatu, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Nimetoka kufanya
Usitembee sana, tembea kidogo. Endelea.
Nimetoka kufanya tawafu na hapa niko Safa na Marwa, alhamdulillah. BAKWATA naona mambo yao ni mazuri, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajalie taasisi iendelee. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina Haja Chalbai Haji.
Usitembee haraka.
Haya, Haja Chalbai Haji. Nimekuja hija kwenye taasisi ya BAKWATA. Sasa hivi tunafanya umra. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie salama, nchi yetu iwe na amani. Tunaiombea nchi, tunajiombea wenyewe, tunamwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi, makamu wa rais na waziri mkuu. Tunaliombea bunge, Mwenyezi Mungu atuletee amani ya nchi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumetokea BAKWATA.
Hii ni Mtoro TV.